Ukiwa wewe ni mtu wa hivyo, napenda nikwambie kwamba Mungu hatakuja kanisani onori. Ndiyo. Kwa sababu gani? Usipokuwa na ule moyo wenye ulikuwa nao kanisani, ukisema uachilie pale mlangoni, ofisini usiwe nao, kazini usiwe nao, ama njiani ama nyumbani unakoenda usiwe nao, na usiwe na ile sympathetic, na usikumbuke the past yako ya umasikini yako jinsi ulivyokuwa. Sasa hivi uko na good life, sasa umesahau the past, maisha yako jinsi yalivyokuwa, umasikini wako, vyote nilivyoviongea vile. Napenda nikwambie ya kuwa tuseme Mungu akija sasa hivi, kumbuka familia yako itatwaliwa, weye utabaki. Narudia tena, kumbuka familia yako yawezekana ikatwaliwa ikaenda mbinguni, weye ukabaki. Baadaye unaenda jamani Mungu, kwa nini umenibebea mke wangu na watoto, lakini mimi mume umeniacha? Kwa nini umeniacha yeye Mungu? Mke, kwa nini umenibebea mume wangu na watoto? Kwa nini umeniacha yeye Mungu? Mara mke na Mungu, Mungu, kwa nini umenibebea watoto wangu? Kwa nini mimi na mume wangu umetuacha? Kwa nini usitubebe? Kwa nini jamani Mungu, nilikukosea nini? Si nilikukutumikia, si nilifanya nini na nini? Si nilisaidia waraia, si niliwasikiliza nini na nini? Si unisamee Mungu. Anabaki analialia hivyo, na ndivyo itakavyokuwa. Ndiyo. Baadaye Mungu ataenda kuchukua watu nani kanisani. Kwa hiyo kama kuna watu wenye wamo kanisani wenye roho safi, wenye wako true Christian, ndio wataenda. Lakini wenye hawako nani true Christian, wale wenye hawakuripinchu were, unaenda mule kanisani alafu una nani kilichokupeleka kanisani sio kusikiliza maneno ya Mungu, sio kuripinti, sio ku, you know what I mean. Baadaye ni mambo mengine. Sasa then think where you will be. Think where you will be. Think about. Think where you will be. Wamoja watatwaliwa, wengine watabaki. Kama uko sokoni, utaona umeketi mwingine pembeni, mwingine Mungu anakuja na mbeba, njoo hivyo muwe unabaki. Mko njiani mnatembea, mmoja atatwaliwa, mwingine atabaki. You see? Hivyo hivyo. Kwa hiyo si kwamba roho nzuri ama Ukristo ama nini kwamba uwe navyo kanisani onori, no, ilifo parce kuwa navyo kazini na nyumbani. Yani uwe navyo ule ile moyo uwe nayo wapi popote, hapana kuwa nayo nani kanisani onori. Ndiyo ya kuna wengine hiyo roho nzuri wako nayo kanisani na wako nayo kazini na wanakuwa nayo anywhere they are. Mungu awabariki sana nyinyi, ni watu wazuri sana. Ndiyo. Na asanteni sana. Muendelee kuwa na hiyo roho safi. Ndiyo. Lakini kuna watu waga nani, kuna watu wa mserikali na watanani ambao wana hiyo moyo safi ambao watatwariwa, na kuna wengine wenye hawana hiyo moyo safi watafanyeje? Watabaki. Wale waliotesa wa customs, walio waruka after badri, walio waiba pesa zao, walio wanyanyasa ama walio wauia watu wao ama familia zao, ama kama wewe ni president uliua wanani wa raia wako, nini, utabaki. Familia yako kama haikuwa ama kama ilitenda mema, ina ile roho safi, basi itajiendea mbinguni, wewe utabaki. Kwa hiyo utabaki, Mungu, mbona mimi ni president? Mbona nimekutumikia? Mbona nimetumikia waraia jamani, mbona nimewasaidia? Kwa nini Mungu umeniacha? Kwa nini usinibebe jamani? Kwa nini, you know? Walio wengi watalia hivyo hivyo, na hiyo siku inakuja. Kwa hiyo ninachotaka kuexplain ni nini? Usisahau kwenye Mungu alikutoa. Hiyo numero 1. Numero 2, usinani, yani Moyo safi, yani moyo safi ulio unao kanisani usiuache pale pale mlangoni, kuwa nao maofisini, kuwa nao popote uliko, popote unakoenda, kama ni dukani, kama ni wapi, popote unakoenda, kazini, nyumbani, kuwa nao. Ndiyo, hapana usa ubakie kule kule. Ndiyo, kumbuka kusaidia watu, kumbuka kuwasikiliza shida na kuzisolve, kumbuka mahali kwenye Mungu alikutoa, kumbuka probleme na wewe ulizozipitia yemo, kumbuka yawezekana na wewe umetendewa vibaya no, in the past, hakuna mtu anayejua. Kwa hivyo tu uvikumbuke. Ndikumbuka ile siku jinsi ulikuwa unaumia, ndivyo waraia wanavyoumia. Ndiyo. Sawa, tukitoka hapo, kuko yako watu wengine ambao ni matajiri ama watu wengine ambao yani wako in the middle, probleme haijawahi kuwakuta kabisa. Hawajawahi uliwa wazazi wao, hawajawahi uliwa na wake zao, waume zao, watoto wao, hawajawahi yani umasikini hamuna, hawajawahi kupitia kwenye shida ili wasikie zinavyoumiza, umasikini unavyoumiza, unyonge unavyoumiza, mambo mengi, uyatimu unavyoumiza, hawajawahi kudundwa marisasi ili wasikie mimba ziwatoke ama wafanye vibaya wake zao ili wasikie, hawajawahi kubaki yatima, wao ama wao peke yao, mambo kama hayo. Hizo shida hazijawahi kunani kuwakumba wao, wako bie. Kwa hiyo unakuta watu wa that kind ni mmoja mwenye iko na ile roho safi niliyoiongea, lakini wengi wa hiyo kind hawana ile roho safi. Ndio maana watu wanasema kwamba usipopitia kwenye probleme, usipopata probleme mingi, usipopitia kwa maumivu, dunia isipokufundisha, how will you understand maumivu ya wanyonge, maumivu ya wamasikini? How will you understand mtu anapokuja kukwambia probleme yake, wameniuia familia yangu, kwa nini wamefanya hivi na hivi? How will you understand kwamba yule mtu aliumia? How akija kukwambia kwa nini wamenibomolea nani kibanda changu, kwa nini wamenibomolea nyumba yangu, ninarara nje, sina pa kulala, sina pesa ya hospitali jamani ya kulipa, mwanangu amebakia mule hospital, sina nini. Utamsikilizaje? How will you know, how will you help that person kuwa hujapitia muile problem, ama ukiwa wewe ni mtu hukumbuki ile past, hujapitia muile past problem, problem zenye nimeongea past. Do you get my point of what I'm saying? Sasa kwa kuwa huvikumbuki na kwa kuwa huna ile roho safi, sawa, wacha tukufanye hivi na wewe tuje, sawa, jifanye kuwa masikini, ndiyo sawa. Mimi ni mtu wa serikali mwenye sina ile roho safi, mwenye sina ile sympathetic, ndiyo sawa. Tangia leo nakwambia lipa tozo ya 100,000 for example. Sasa wewe una bills za mingi, una madeni unayotakiwa kulipa, una nini, wewe ni masikini, you see? Kwa hiyo hivyo vya kuniambia mimi sijui masikini nini, sitavisikiliza, sina ile kujua, sina ile roho. Sasa nikivikufanyia, nikikwambia lipa, usipolipa tunaenda kukufunga jela, unaenda unafungwa jela, amuna charge more fine even than ever. How will you feel yourself? Will you feel good or not? Ukifeel good, wewe utakuwa ni mtu mubaya, wewe utakuwa huna roho nzuri, ile roho utakuwa hunayo, ndiyo. Lakini ukifeel bad and try to understand kwamba umeumia ama saa vile those things happen to you, na ukitry kuona namna ya kusaidia waraia ama kuleta amani katika nchi na kuwa bien, yani kutowaiba pesa zao ama kutofanya expense, try to help people, and understand that kind of thing, then utakuwa wewe ni mtu mzuri, na Mungu akubariki sana kwa hiyo roho nzuri, then you will know it. Kwa sababu gani?
Yawezekana hizo tatizo zenye hao masikini wanayo zinawakuta, kesho kutwa yawezekana wajukuu wako ama watoto wako wengine ama familia zako zingine zikawakuta. Kama umeua watu wa kwenye raia wako ama wengine, kesho kutwa na wewe yawezekana familia yako ikauawa, wakaiua. Kwa hiyo what you do to people, it is what you get back. You see it. Kama you did good, you will get good. If you did bad, you will get bad. You cannot do nani mubaya alafu utegemee kuruteni nani good ama upate nani ufanye, endapo walio tunaotenda mema tunalipwa mabaya, lakini still hayo mabaya wanayo tulipe endapo yanatumiza saa zingine, lakini still Mungu anatusaidia na anatubariki. Hayo mabaya wanayotulipa anatubariki, anatufeel sympathetic, yani anatutuliza moyo endapo tunaumia na wanaoumiza ole wao, ndio wasipotubu za hizo zambi zao, ndio. Lakini still, do you get my point? Sawa, kuongea mengi siku ya maliza. Hope mme get my point. Mengine taongea next time. Merci.